Unatazama Mombasa TV, Kurunzi ya Pwani.
Tuangalie jambo jingine ambalo mara nyingi linatatiza watu wengi, ni namna tunapozungumzia mtu kupumzika. Ni hali gani unaokaa ili upate kujipumzisha na mwili wako uwe na utaratibu wa kuendeleza shughuli zake. Utakuta siku hizi watu wengi wanapotaka kukaa, anaweza kaa akajipinda mpaka ameinua miguu, tumbo amelibana katikati ya miguu yake, mapaja na mgongo. Hili tumbo wakati huo huenda kuna kitu kinaitwa mmemenyo wa vyakula ndani ya tumbo. Sasa unapolibana lile tumbo, unaleta udhaifu katika huo taratibu unaotakikana. Kuna hali nyingine ya maandalizi ya haja kubwa, haja ndogo. Kwa hivyo unapoambiwa ukae utulie ama ujipumzishe, unatakikana ukae kama design ya Z ambayo imesimama ikaenda straight na ikashuka, ili damu yako kutoka kwenye kichwa kuteremka kwenye kifua mpaka kwenye tumbo iweze kwenda kwenye mapaja na mwishowe iweze kwenda hadi kwenye miguu, alafu iweze kurudi tena mpaka kwenye kichwa. Umekamilisha ule mzunguko wa damu. Kwa hivyo kuna mambo mengi tunapozungumzia ndani ya miili yetu tunastahili kuwa na umakinifu. Jambo jingine ambalo linalotishia ni kitu tunachoita stress. Wengi wengi wetu sisi hatuwezi kujicontrol stress zetu, hasira, wasiwasi, hivi vyote vinachangia pakubwa kuleta hali ambayo kiafya inaweza kutudhuru na ikatuletea matatizo makubwa na haswa yale magonjwa matano. Hewa hali kadhalika, tuna aina tofauti za hewa tunazostahili kupumua ama kuvuta. Hewa hii pia itategemea mazingira ulio. Ikiwa kuna vumbi sana, kuna unyevunyevu, kuna hali ambazo saa nyingine hazieleweki, joto jingi, ile hewa unaoivuta itakuathiri katika mapafu yako na katika pua.
This is Mombasa TV. Follow us on our social media platforms: YouTube, Facebook, Twitter, Instagram at Mombasa TV Kenya.